أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. تفضل Sheikh Yassin Twaha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Muda kama huu mimi na wewe tupo katika sehemu ya ibada. Hili ni swala la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya viumbe wa Allah tabaraka wa taala muda kama huu wapo katika sehemu ambayo haimridhishi Allah tabaraka wa taala. Lakini katika wengi mimi na wewe Allah tabaraka wa taala ametuteua. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika vikao kama hivi. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Dakika chache hizi tutakumbushana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, mmoja miongoni mwa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kuolewa ni mke wa tatu. Tunafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama alioa wanawake 11.
Akamuoa Bi Khadija radhiallahu anha bintu Khuwailid katika mji wa Makka, na akamuoa mwanamke anaitwa Sauda bintu Zumaa katika mji wa Makka, na akamuoa Mama Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radhiallahu anha katika mji wa Makka, na wanawake waliosalia waliolewa katika mji wa Madina. Baada ya Mama Aisha mke wa tatu, akaja mke wa nne Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha. Baada ya Hafsa akaolewa Zainabu bintu Khuzaima. Baada ya Zainabu akaolewa Ummu Salama. Baada ya Ummu Salama akaolewa mwanamke mwingine anaitwa Zainabu bintu Jahshi. Baada ya hapo kaolewa Ummu Habiba Ramla. Baada ya hapo kaolewa Safia bintu Huyai. Baada ya hapo akaolewa mwanamke mwingine Maimuna. Limradi Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake 11 na Mama Aisha ni mke wa tatu ambaye ametupokelea hii hadithi. Na hawa wake 11 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwoa Bi Khadija hakuongeza mke. Baada ya kufariki Bi Khadija ndio akaanza kuongeza. Muda wote alioishi na Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa peke yake, takriban miaka 15. Na kaida ya kisheria, Muislamu unapokuwa na mke, mke uliokuwa naye anakutosheleza, anakuheshimu, haki zako anakupa ipasavyo, hakuna vurugu katika masala ya ndoa, hakuna haja ya kuongeza. Zama tulizonazo, wengi, si wachache, wengi wanaoa wanaongeza wake kwa sababu ya kumkomoa aliyetangulia. Mke akiwa na visa fulani, basi mume anamwambia kwamba we subiri, dawa yako ipo jikoni. Dawa nini? Ni kuongeza mke. Sasa unakuta mashakil, matatizo ndani ya ndoa. Sasa imefikia mume umetoka kazini, unaenda kwa bi mkubwa, chakula bado, anaenda kwa mke wako mdogo, si umeona yule ndio anafaa nini? Huyu mwanamume kwanza kuoa kwake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu akioa si kwa ajili ya Allah, patakuwa na mashakili katika hayati zaujia. Ndugu zangu katika imani, hii hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile Ibn Hibbani katika sahihi yake, na al-Imamu al-Hakim katika kitabu chake kinaitwa Al-Mustadrak. Ni hadithi ambayo ni fupi, lakini maana yake ni pana. Mama Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema. Anasema nini? Ya kwamba husnul khulqi, tabia nzuri inampandisha mtu daraja. Mtu mwenye tabia nzuri anapandishwa daraja sawasawa na alqaim aswaim. Mtu kazi yake ni kufunga somo za sunna mbalimbali, Alhamisi na Ijumatatu, somo za bedha. Kuna watu ambao wanafunga somo ya Nabiullahi Daudi alayhi salam, wanafunga leo, kesho wanafungua. Kuna watu ambao ni wenye kusimama usiku.
Thawabu wanapata hawa. Sasa na huyu ambaye ana tabia nzuri anapata thawabu kama hawa. Hawa wanaswali, wanafunga, wanapata thawabu katika haya wanayoyafanya. Na wewe ambaye una tabia nzuri lakini haufungi wala hauswali usiku, na wewe una thawabu kama zile. Lakini zama tulizonazo wenye tabia nzuri wako wapi? Ni qilla, ni wachache. Ndugu zangu katika imani, kutokana na hii hadithi kwamba mwenye tabia nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala anampandisha daraja sawa sawa na mtu ambaye anasimama usiku anaswali au mtu anafunga. Huyu mwenye kufunga huyu kwa nini ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu saumu, ibada ya funga, ni siri baina ya mfungaji na baina ya Allah tabarak wa taala. Na angalia ibada ya funga, Allah subhanahu wa ta'ala thawabu zake hakuambia malaika waandike. Allah amesema katika hadithi al-Qudsi ya kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bi. Funga, ibada ya funga, thawabu zake malaika msiandiki, niachieni mimi Allah tabarak wa taala, mimi ndio nitakayemlipa yule anayefunga. Kwa sababu una uwezo kuingia ndani na ukala ukanywa, ni baina yako na baina ya Allah tabarak wa taala. Tofauti na ibada ya swala, unaenda msikitini kila mtu anakuona. Tofauti na ibada ya hija, ibada ya umra, watu wanakuona. Lakini ibada ya saumu ni siri baina yako na baina ya Allah, kwa sababu ni ibada kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akatakafal kwambia malaika, msiandike thawabu za saumu, niachieni mimi Allah. Baada ya kusimama usiku, watu wa nyumbani wamelala, baridi, shuka waliweka pembeni, watawadha maji ya baridi, uko peke yako kwenye chumba, ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na waulize wale ambao wana desturi ya kuswali usiku, kuna ladha fulani wanaihisi ndani ya viwiliwili vyao na mabadiliko fulani. Na Muislamu, kama huna nasibu, huna nafasi japo ya rakaa moja ya usiku, basi jitahidi, wallahi utaona mabadiliko katika uhai. Na kama ulikuwa ni mbabe, basi ubabe utaushusha. Kama ulikuwa na roho mbaya, basi itabadilika kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, innal husnul khuluq, tabia nzuri inampandisha mtu daraja. Katika mji wa Madina, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, palikuwa na mwanamke. Tena mwanamke mwenyewe alikuwa ni mraatun sauda, si Mwarabu. Anatoka nyumbani kwake na miknasa na fyagio, anaenda msikitini anafanya usafi, akimaliza anarudi nyumbani. Hana kafili kwamba mwisho wa mwezi atapewa kiasi fulani. Tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hamuoni, anauliza maswahaba, aina fulana, yuko wapi mwanamke fulani? Ya Rasulullah, matat, kafa. Tena wakabarnaha laila, tumemzika usiku. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasimulia, anasema kaannahum sagharu amraha, Yani kana kwamba maswahaba wameona ni mwanamke wa kawaida, haina haja ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kipindi hicho Mtume alikuwa amepumzika. Maswahaba kumwambia Rasulullah kwamba baada ya kufa umeshatuelekeza namna ya kuswalia, namna ya kuchimba kaburi, namna ya kuzika, tukamaliza mambo yote wenyewe. Lakini kwa sababu alikuwa na tabia nzuri na amekwisha swaliwa na maswahaba yule mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba ya kwamba dulluni ala qabriha, twendeni makaburini Baqii, mnionyeshe wapi mmemzika yule mwanamke. Maswahaba wakenda, ya Rasulullah, tumemzika hapa. Salatul janaza faradhu kifaya, wakiswalia baadhi ya watu, wale walioswalia hamna tatizo. Lakini kwa sababu alikuwa na tabia nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda hadi makaburini akamswalia na maswahaba wakajipanga safu mara ya pili. Kitendo cha kuswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza habari zako, wallahi ni ishara nzuri. Ndani ya mji wa Madina palikuwa mwanamke maarufu Ummu Atiya radhiyallahu anha. Alikuwa anajulikana sana kwa ajili ya kuosha maiti. Alikuwa na sifa nzuri, tabia nzuri, anaficha aibu inayopatikana kwa maiti. Kwa sababu ya tabia yake kuwa nzuri, alipokufa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtumia taarifa, kamuiteni Ummu Atiya radhiyallahu anha ashiriki kumuosha binti yangu. Husnul khulqi, tabia nzuri. Na ukiwa na tabia nzuri inaenea, inazagaa. Muislam yatakiwa ujipambe na tabia nzuri. Unafanya kazi sehemu, jinsia tofauti, tamaduni tofauti, mazingira tofauti. Yawezekana mmekutanishwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au mmekutanishwa na kazi, lakini dini tofauti. Jitahidi Muislamu, unafanya kazi kwenye kampuni, kuwa na tabia nzuri. Upigiwe mfano katika tabia. Mkataba umemalizika au umeamua tu kurudi nyumbani, kila mtu abaki anasikitika. Unaondoka, jina lako likitajwa mtu anakuambia dua, lakini si bilaks, fulani a'udhu billah. Haipendezi ndugu zangu. Fulani laanatullahi alayhi. Sababu gani? Su'ul khuluq, tabia chafu. Muislam ni yule ambaye akifika sehemu anaacha athar, watu wanamsema kwa kheri. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Muangalie Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka, baada ya kufikia miaka 40 kapewa utume. Baada ya kupewa utume akiwa na umri wa miaka 40, kaishi Makka miaka 13. Baada ya hapo kahamia Madina. Kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika mji wa Madina, Watu wa Madina wanampelekea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja kadri ya uwezo wake. Mama yake na Anas, Ummu Sulaim radhiallahu anha, anaangalia katika nyumba yake haoni zawadi ya kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kijana wake Anas ibn Malik. Na baba yake na Anas ambaye ni Malik hakutakiwa kheri na Allah tabaraka wa taala. Ye alikuwa na sifa ya ulevi, alikuwa anapenda sana kunywa pombe. Sasa akasikia kwamba aya zimeshuka ndani ya Qur'ani zinakataza ulevi, akasema ya kwamba hapana, siwezi nikaingia katika hii dini, dini ambayo inakataza ulevi. Baba yake na Anasi akaondoka katika mji wa Madina akaelekea Sham. Akafika huko Sham, Malakul Mauti akachomoa nafsi yake. Lakini mtoto wake Anas ni katika watu wa peponi, kabashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yake na Anasi anamchukua mtoto wake Anas akiwa na umri wa miaka 10 hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kwa kweli watu wengi wamekuletea zawadi, mimi sina cha kukupa isipokuwa mwanangu huyu Anas, naomba awe khadimuk, awe anakufanyia kazi. Anas akaishi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama muda wa miaka 10, katika 10 bora ya waliopokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas yumo. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani, Anas akiwa na umri wa miaka 20. Desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimfanyia wema anakulipa, na kama hana cha kukupa anakuombea dua. Sasa Anas kamfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, miaka 10. Mtu anakutumikia miaka 10 bure, utamlipa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua tatu. Jambo la kwanza, kumwambia kwamba Allah, nakuomba Anas ibn Malik mpe umri mrefu. Dua ya pili, Allah nakuomba Anas ibn Malik mpe mali. Na dua ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anas kwamba Allah, nakuomba Anas ibn Malik siku ya Kiyama muingize peponi. Hizi dua tatu, ndugu zangu katika imani, katika mji wa Madina, katika upande wa mali, Anas alikuwa na mitende, tende kwa mwaka mara moja, lakini mitende ya Anas ibn Malik ilikuwa kwa mwaka mara mbili, inatoa mazao. Na Anas alikuwa na watoto wengi kutokana na baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema mikono yangu miwili imezika watoto 124, si watoto wangu wa kuzaa, wajukuu 124. Kwa nini kaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Husnul khuluqi, tabia. Ndio unaona kijana, mtoto mdogo ana tabia nzuri, mtu mzima anamshika kichwani anamwambia dua. Mtoto anatumwa, anakwenda, anarudi, mtu mzima anamwombea dua. Nini tabia? Lakini wakati mwingine inakuwa bila aksi, mtoto mdogo anakuwa jeuri, akitumwa haendi. Mtoto wa nani? Wa fulani. Yani ni jeuri kama babake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haipendezi ndugu zangu katika, bali iwe kinyume chake, ni mpole kama babake. Wallahi inapendeza. Mtoto wa nani? Mtoto wa fulani, masha Allah. Na marehemu babake alikuwa vile vile, alikuwa hivyo hivyo, alikuwa ni mpole. Sifa kama hizi ndugu zangu katika imani zinatakiwa kwa waumini. Tulikuwa na mfanyakazi fulani, masha Allah, Allah mlipe kila la kheri, Allah mfanyie wepesi huko aliko. Kama mtu kafa, Allah ajalie kaburi lake kuwa bustani katika bustani za peponi. Nini? Dhikriyatun hasan, mema ambayo mtu ameyafanya. Wakati tunasoma jamia, kuna mwanafunzi mmoja wa Cameroon, Allah ametusimulia kisa cha kusikitisha. Mwambia Cameroon, katika mkoa ambao walikuwepo Waislamu ni wengi. Sasa wakatokea baadhi ya watu ambao si Waislamu wakafungua viwanda kule. Kwa sababu Waislamu ni wengi wakapata kazi. Lakini manager si Muislamu, anawasimamia wale. Sasa wale Waislamu waliokuwa wakifanya kazi walikuwa wanaiba sana pale. Yule manager akawafuata baadhi ya mashehe kwamba anataka aslimu. Akaulizwa, kwa nini wataka kuingia katika dini ya Uislamu? Akasema ndiyo, kwa sababu naona hawa wafanyakazi hawa Waislamu wanaiba. Sasa na mimi ndio manager, sasa nikiwa Muislamu nitaiba na mimi sana. La ilaha illa Allah. Akafahamishwa kwamba hapana, kitendo cha hawa kuiba si katika Uislamu. Uislamu unapiga vita. Angalia, mtu anataka kusilimu kwa sababu ya kuona baadhi ya watu wanafanya matendo ya ajabu katika Uislamu. Tabia nzuri ziko wapi ndugu zangu katika imani? Mtu anakutukana bila sababu. Katika misingi ya tabia nzuri na namna alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yafu wa yasfah, anasamehe wala hajali. Yani unamtukana matusi ya nguoni na yeye akujibu? Hapana. Hadaka Allah, afa Allahu anka, Allah kuongoze, Allah kusamehe. Sasa watu watakuona wewe ni mtu wa ajabu, lakini wewe unafanya hayo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Husnul khuluq, ndugu zangu katika imani. Umesikia kama kuna darsa, ukaacha shughuli zako, wallahi ukaiacha familia, ukasema acha niende darasani. Wallahi hii ni moja miongoni mwa husnul khuluqi. Hii ni alama nzuri. Na laiti Allah subhanahu wa ta'ala asingekutakia kheri siku ya leo, usingefika darasani. Lakini kwa sababu Allah anakutakia kheri, kafanya asbabu umefika darasani ili upate thawabu, kwamba unahisi kwamba utapata mawili matatu. Na Muislamu katika mambo kama haya ya kheri unayafanya katika dua zako, muombe Allah akuzidishie hali kama hiyo sana. Au umesikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ukasimamisha shughuli zako ukaenda ukaswali, wallahi mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna baadhi ya watu wanakaa jirani na msikiti hawaswali. Anasikia salatu khairu minan naum, haswali hata kipindi kimoja. Muislam kwa baba na mama.
Kuna baadhi ya watu tunawapeleka makaburini kwenda kuwazika, si Waislamu, ni jina tu fulani fulani, lakini katika orodha ya Waislamu hayumo, kisha toka muda mrefu. Ndugu zangu katika imani, husnul khuluqi, tabia nzuri, jitahidi baina yako na baina ya ahli yako, kati yako na kati ya mke. Ifikie mke anakaa peke yake, anakaa na wenzake, aseme alhamdulillah, kwa kweli Allah kanipa mume. Mume wangu Allah ampe kila la kheri, Allah amfungulie, Allah ampe afya njema, Allah muondolee maradhi. Kwa nini? Husnul khuluq, tabia, muamala ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendwa na wake zake? Akitoka msikitini kufundisha, akitoka kuswalisha, akitoka kwenye jihadi fi sabilillah, akifika nyumbani anasaidizana na wake zake kazi za nyumbani. Mmoja katika matabi anamfuata Mama Aisha radhiallahu anha, anamwambia Mama Aisha, hebu nihadithie kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake, anafanya nini? Sema anasaidiana na wake zake. Ikiwa kuna kazi zake binafsi anafanya mwenyewe. Imefikia zama tulizonazo, mume kufanya kazi za nyumbani imekuwa ni aibu, na hasa katika miji yetu. Yaani mume umevua kanzu umeweka pembeni, umevaa msuli, waingia jikoni waanza kupika. Ndugu watashangaa, watapigiana simu. Tena ukipika mtu anakurekodi ili amtumie mwenzake ushahidi. Eba angalia kaka ameshakuwa fara anapikishwa. Au unafua nguo za mke, nguo za mke wako, inaonekana ni vituko, viroja, wakati wewe unafanya jambo la kisheria, unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na Rasulullah nani bora? Sababu unakuta wakati mwingine jamii yetu kuto kuhudhuria madarasa kwa wingi inaonekana ni vitu vya ajabu, lakini mambo ya dini, Mtume anasaidizana na wake kazi za nyumbani. Mtume anabeba mtoto, anabeba, anamweka kwenye mabega, anamweka kwenye mikono, anambembeleza. Lakini baadhi ya sehemu wallahi, mwanamke kazi anayofanya unamuonea huruma. Asubuhi akiamka anachukua jembe anaweka, anaenda shamba. Akirudi shamba anarudi na vyakula, anatengeneza, anawasha moto, anapika. Mtoto yupo mgongoni, anachukua shoka anavunja kuni. Mume amekaa, ima yupo kwenye kahawa. Yeye mume ni kumtuma mtoto, nenda kaangalie kama mamako ameshamaliza kupika. Inawezekana mke yupo nje anafua, mume yupo ndani, mtoto ameamka analia. Hata ile kumshika mtoto hutaki. We kamwite mamako, mwambie aje amchukue mtoto. Mtoto wako ananiletea fujo, hebu toa, hebu nenda naye nje huko. Ndio husnul khulqi, ndio tabia njema ndugu zangu katika imani. Sasa mwanamume ukiwa na hali kama hii, alafu ukatangulia akhera, huyu mwanamke atakukumbuka kwa dua.
Akija ndugu zake kumtembelea, vipi habari za hapa, mume hajambo? Asema hapana, si mume yule, yani ni ibilisi, sina mume. Inafikia baadhi ya wanawake wanaishi ndani ya majumba kutokana na mateso wanayoyapata kwa waume zao. Yani anakwambia mimi naishi kwa sababu ya kulea watoto tu, lakini kwa mume sina. Haya maneno hayapendezi ndugu zangu. Husnul khuluqi, tabia njema. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake Isra na Miraj. Baada ya kufika katika mbingu ya saba, Allah subhanahu wa ta'ala akampa fursa ya kuingia katika pepo. Yuko anapita katika pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, akasikia qari'u yaqra, sauti ya mtu anasoma Qur'ani peponi. Namuuliza Jibril alayhi salam, sauti ya nani hiyo? Jibril alayhi salam anamwambia kwamba hiyo ni sauti ya Harithatu ibn Nu'man radiyallahu anhu wa sahaba. Haritha ibn Nu'man radiyallahu anhu yupo anasoma Qur'ani peponi na kiwiliwili chake kipo duniani huko. Mtume sallallahu akasema, kadhalika albirru, kadhalika albirru, ndivyo wema ulivyo. Haritha ibn Nu'man radiyallahu anhu alikuwa na tabia nzuri. Katika mambo aliyokuwa nayo Haritha ibn Nu'man radiyallahu anhu arudha, alikuwa na nyumba zaidi ya moja katika mji wa Madina. Alikuwa na nyumba karibu na msikiti na nje ya msikiti, mbali na msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioa mwanamke, Haritha anamwambia Mtume, ya Rasulullah, kaa katika ile nyumba yangu iliyopo karibu na msikiti, mimi nahama naenda kukaa ile nyingine. Mtume akiongeza mke mwingine, Haritha anamwambia, ya Rasulullah, huyu mke ulioa muweke katika ile nyumba nyingine, mimi nahama naenda nyumba nyingine. Ikafikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, naona aibu sasa kwa Haritha, kila nikioa ananipa nyumba, kila nikioa ananipa nyumba. Husnul khuluq, tabia. Anafikiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa katika kiza cha ushirikina akampeleka katika nuru ya tauhidi, atamlipa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, na hii inakuwa ni ghafla kwa baadhi ya Waislamu ambao wana uwezo, si wote, baadhi ya Waislamu ambao wana uwezo wameghafilika. Wallahi, Muislamu funga safari, nenda Afrika. Mfano, angalia hali za walimu wa madrasa. Wallahi, ukiwa na chembe chembe ya imani, machozi yanakutoka. Maisha mabaya, maisha mabaya. Yaani ndiyo mtu wa kwanza ambaye hana thamani, hana thamani, mwalimu wa madrasa. Na hata akienda kwa mtu eti anataka kuoa, kuchumbia, nani? Mwalimu wa madrasa. Ndio kazi yako, ndio. Mwambie tutakujibu, ndio basi. Inaonekana kazi yake ni kazi ambayo ni dhalili, dhalili kupita kazi zote, lakini mbele ya Allah ana thamani kubwa. Ndio ambaye akakufundisha alifun hadi ukafika alhamdu, hadi ukamaliza juzuu, hadi ukamaliza mashafu. Ni hiyo hiyo mwalimu wa madrasa. Angalia hali ya baadhi ya mashehe. Shekhe anatafutwa wakati wa misiba. Kuna msiba, mtafute shehe fulani.
Atakuja kusalia maiti. Atafute shehe fulani atakuja kuosha maiti. Kuna ndoa, aitwe shehe fulani ili aozeshe. Sasa ndoa imemalizika, watu wanapanda kwenye gari, shekhe amebaki peke yake. Shekhe naona gari zimejaa, chukua shilingi 200 utapanda gari, utapanda bajaji, tukutuku utaenda. La ilaha illa Allah. Ndio husnul khulqi, ndio tabia nzuri. Au wakati mwingine muumini ana gari tatu, muumini gari tatu ni za kwake, shekhi hata baskeli hana. Kweli ndugu zangu katika imani, aina albir, wema uko wapi ndugu zangu katika imani? Shekhe akijaliwa akipata simu, watu msikitini wanasema, ah, angalia shekhe amepata simu mpya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, Allah amekupa. Wa amma bi ni'mati rabbik fahadith, usijisahau, uangalie wale wa chini wale. Umeteremka ijaza, teremka hata na kanzu mbili, hata na kofia mbili. Shekhe, zawadi yangu hii hapa. Wallahi atakuombea dua usiku na mchana. Huku tunaona kanzu ni swala la kawaida, kofia, kiremba, riali 1, riali 2, riali 10. Lakini kule imekuwa ni nadra. Albir, ndugu zangu katika imani, na husnul khuluqi, tabia njema. Mada ni pana ya husnul khuluqi, tabia. Bi Khadija radhiallahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam kutoka mbingu ya saba, anashuka duniani. Jibril alayhi salam anashuka hadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka. Lengo ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Jibril alayhi salam aje kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba Bi Khadija Allah amemwandalia nyumba peponi. Hilo tu. Kwa sababu gani? Namna alivyokuwa akiishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Husnul tabia. Sasa Bi Khadija kisha kufa, ilikuwa inafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina akichinja mfano mbuzi au kachinja kondoo, anawaambia wafanyakazi ya kwamba chukueni kiungo fulani mumpelekee mtu fulani, kwa sababu yule mtu alikuwa ni kipenzi cha marehemu Bi Khadija. Anakumbuka bir, albirru la yabla, wema hauozi. Lakini katika mji wa Riyadh miaka kadhaa iliyopita, mwanamke anampigia simu Shekhe Abdallah Al-Mutlaqa hafidhahullah, simu mubashara kwenye kipindi cha live. Mwanamke anamwambia shekhe, shekhe, mimi niliweka nadhiri kwamba mume wangu aliyekuwa mume wangu akitangulia kufa, akifa kabla yangu, nitatafuta himar nichinje, tamnunua himar kwa gharama yoyote nimchinje, basi nitekeleze nadhiri. Kwa nini? Kutokana na maudhi, mateso ambayo huyo mwanamume alinifanyia. Katika nchi ya Kiislamu yanatokea kama hayo. Sheikh akamwambia kwamba hapana, Ni kweli ni mwanadamu amekuudhi sana, lakini amekwisha tangulia akhera. Msamehe, muombe dua kwa Allah amsamehe. Sasa ndugu zangu katika imani, yasitukute. Muislamu una mke, wallahi ishi vizuri na mke. Una watoto, ishi vizuri na watoto. Mtoto awe huru mbele ya mzazi. Mtoto akiwa na shida ya kitu fulani awe ni mwepesi kumwambia baba. Baadhi ya watoto hawana kauli mbele ya wazazi. Yaani baba afadhali atembee na mtoto wa rafiki yake kuliko kutembea na mtoto wake. Baba akifika nyumbani watoto wote kimya kimya, hamna kusema. Baba sema yake kwa watoto ni makofi. Hadi inafikia sasa hatua watoto wanatamani afadhali baba afe, tubaki na mali, tubaki na nyumba. Kwa suul khuluq, tabia. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, mada ni pana, lakini la msingi ni kukumbushana. Fadhakir, kukumbushana. Kila mmoja wetu ajiangalie, kuna mapungufu fulani unayo, jitahidi yale mapungufu yaondoe. Hauko vizuri na mwenzako, jitahidi ile sababu iondolewe. Cheka na watu wote, ndugu yangu Muislamu. Kuwa mkunjufu wa kifua baina yako na baina ya ndugu yako. Ifikie hadi leo labda Muislamu haongei na Muislamu mwenzake, hata ile salamu ya Allah hamna, na wote ni swala tano. Iko wapi husnul khuluq? Ndio wengine ikifika mwezi wa Ramadhani watu wanaanza kutumiana message, tusameheane, mwezi umefika, mwezi wa tauba. Ramadhani ikimalizika watu wanarudi kule kule. Ilikuwa ni nasaha fupi ndugu zangu katika imani. Tutaishia hapa. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min ibadihi almuttaqin. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min ibadihi salihin. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batili tuiache. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki, ajalie kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale ambao katika neema Allah uzidishie neema, na wale ambao katika adhabu Allah aondolee adhabu. Na sisi tuliokuwa hai tunamwomba Allah atupe husnul khatima, Allah atupe kauli thabit wakati wa kufa kwetu, Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.